Mungu jinsi ambavyo anavyoweza kulinda ile kibali na upako ambayo iko ndani mwake, kwa sababu wengine tumekosa kumtumikia Mungu na ilhali Bwana ameweka upako ndani mwetu, na ni kwa vile tu tunakosa kuelewa jinsi na namna ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima tujue vile Bwana ametuita na vile ambavyo tunaweza kutumikia Mungu vile ambavyo ameweza kutuita. Haleluya. Kitabu ni Mwanzo 20 mstari ni wa 7. Tahubiri mstari moja tu. Mwanzo 20 mstari wa 7.
Mwanzo 20 mstari mdogo ni wa 7. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema vile ambavyo Mungu alivyoletea Abimeleki ndoto. Bwana akaambia Abimeleki ya kwamba inafaa urudishe mwanamke kwa mtu huyo. Bwana apewe sifa. Kwa maana Abimeleki alikuwa amechukua Sara mke wa Abrahamu, na katika ndoto Bwana akamwonekania Abimeleki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndoto yenye unaota leo hii sio kana kwamba wewe ni wa kwanza kuota. Ndoto ilikuwepo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na Mungu uletea mtu ndoto hata kama mtu hajaokoka, Mungu umletea ndoto. Abimeleki alikuwa hajaokoka. Haleluya. Lakini Mungu analetea Abimeleki ndoto na anashauri Abimeleki. Bwana apewe sifa. Wewe ambaye umeokoka, shetani anaweza kukushambulia kwa ndoto, na sio kana kwamba utakuwa shetani, utakuwa wa shetani, lakini hiyo licha umeokoka, shetani anaweza kukushambulia kwa ndoto, na usipochunga katika ile ndoto, shetani anapokushambulia anaweza kukuwahi. Haleluya. Kuna ndoto ambazo shetani anaweza kukushambulia, na ukiamuka usipokataa makabiliano hayo, usipokataa, huenda hiyo ndoto ambayo umeota inaweza kudhihirishiwa katika maishani mwako. Kwa hivyo kila ndoto unapoota usiamuke ukaona kana kwamba ni jambo la kawaida tu. Ni wakati unapoota kwamba shetani anakushambulia katika ndoto, unaota kwamba kuna vita katika ndoto, lazima unapoamuka unaamuka na kupinga kila mipango zote za shetani, kila mbinu zote za shetani, kila mamlaka yote ya shetani ambayo imeinuka kinyume na maisha yako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa maana ukisoma kitabu cha Mathayo 13:24, Biblia inasema kwamba mpanzi ama mkulima alipolala ndipo adui akakuja akapanda mbegu ya magugu katika ngano. Haleluya. Wakati unapolala ndipo adui anakuja kupanda uharibifu juu ya maishani mwako. Kwa hivyo unapokuwa umelala, shetani huja alete ndoto chafu. Ndio maana utakuta kwamba unalishwa vyakula katika usingizi, na unapoamuka unakataa kuvunja hayo madhabahu ya kulisha vyakula katika usingizi, na utapata kwamba unapokosa kuvunja hayo madhabahu, shetani atakuwa amepanda uharibifu katika maishani mwako. Haleluya. Punde unapoamuka umelishwa vyakula, umelishwa nyama kwa usingizi. Unapoamuka, amuka na ukemee, amuka na uvunje, amuka na ukatae hizo vyakula ambazo umelishwa kwa usingizi, hizo vyakula ambazo umelishwa na shetani, kwa maana shetani huleta uharibifu ukiwa katika usingizi, analeta magugu. Haleluya. Licha umeokoka, lakini Anapokushambulia kwa usingizi, anapokunywesha vitu kwa usingizi, anapokulisha vitu kwa usingizi. Wengine wanaletewa spiritual husband, wengine wanaletewa spiritual wives. Unapoamuka, kataa hizo maroho, kwa sababu usipoyavunja they will manifest in your life, yatakusumbua. Haleluya. Kwa hivyo ndoto usione kana kwamba ni jambo la kawaida tu. Shetani anaweza kukushambulia wewe ambao umeokoka. Mungu anaweza nena na hata na yule ambaye hajaokoka, Mungu anaweza zungumza na yeye. Bwana apewe sifa. Na Mungu anapozungumza na yeye, anafaa kuambie usione huyu ni wa giza, huyu hajaokoka, ataniambia nini? Mungu amemtumia. Sikia ujumbe. Haleluya. Sikia ujumbe, usione hajaokoka. Abimeleki Mungu anamzungumzia na sio kana kwamba ameokoka. Bwana apewe sifa. Na anapomzungumzia anamwambia, chukua mwanamke huyo urudishie mtu huyo, kwa maana mtu huyo ni nabii. Haleluya. Abrahamu ndio nabii wa kwanza kwa Biblia. Kwa maana mtu huyo ni nabii. Umechukua mke wa nabii, na huyo nabii ndio anastahili akuombee. Usipomrudishia mke wake, wewe na nyumba yako na watu walio kwako wote watakufa. Rudishia nabii mke wake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Abimeleki anaambiwa huyo mwenye umechukua mke wake ni nabii. Haleluya. Na huyo nabii mwenye umechukua mke wake ndiye anayestahili akuombee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Abrahamu anastahili aombee Abimeleki kwa maana yeye ni nabii. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na Abimeleki anajua yule ambaye anaitwa nabii amekwisha mdanganya, huyu ni sister yangu. Haleluya. Unaona venye kinaumana. Nabii amedanganya. Fanya nini? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametambua Abraham kama nabii. Haleluya. Hajaangalia uongo yenye amedanganya Abimeleki. Hajaangalia udanganyifu yenye amefanya, lakini identity ya Abrahamu, yeye ni nabii. Haleluya. Mungu anaangalia identity yako. Uliye mahali hapa umeokoka. Wewe uliye mahali hapa unamtumikia Mungu, kuna kibali ambacho Bwana ameweka ndani mwako, na hicho kibali ndicho Bwana anaangalia, na hicho kibali ndicho Bwana anakitazama. Kuna kitu Bwana ameweka ndani mwako, na hicho kitu ambacho Bwana ameweka ndani mwako ndicho ambacho anatazama. Angalia your characters. Haleluya. Characters. Tunapoanza kuhubiri, tunakuhubiri ili ndio uache hizo characters. Bwana ameweka kibali ndani mwako, na hicho kibali ndicho Bwana anakitazamia. Haleluya. Dada anaonyeshwa, alionyeshwa kabla hajaokoka vile nyanya yake, vile nyumba yake vitu ni vichafu, na pia Bwana anamuonyesha vile ile nyumba ya nyanya yake bado iko na vitu vichafu. Haleluya. Kuna kibali Bwana ameweka ndani mwa ule dada kuvunja ilana ya ukoo. Bwana amemuidentify, Bwana ameweka kibali ndani mwake ya kwamba ataokoa kizazi chao, ya kwamba ataondoa hiyo laana ya ukoo, ya kwamba atavunja hiyo laana ya ukoo. Hicho kibali ambacho Bwana ameweka ndani mwake ndicho ambacho Bwana anatazamia. Hatazamii tabia zake, anatazamia kila ambacho Bwana ameweka ndani mwake. Bwana apewe sifa. Abrahamu Bwana alikuwa ameweka unabii, alikuwa ameweka unabii ndani mwake, na ndiyo Bwana anaifuatilia, na ndiyo Bwana anaifuatilia. Huenda mchana wa leo kuna kitu Bwana ameweka ndani mwako, kuna kitu Bwana ameweka ndani mwako wewe uliye mahali hapa. Licha kuna tabia fulani bado unazifanya, lakini kuna kitu Bwana ameweka ndani mwako, na hicho kitu ndicho Bwana anataka ukichochee. Hicho ndicho kitu ambacho Bwana anataka ukichochee. Unapoendelea kukichochea, anazidi kukukomboa. Bwana apewe sifa. Anazidi kutukomboa, anazidi kutukomboa.
Bwana anaambia Abimeleki, Abrahamu ndiye anayeombea nyumba yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana ameweka mwito ndani mwako. Licha hali unayopitia, Bwana ameweka mwito ndani mwako. Yeye anaenda kuombea mke wa Abimeleki. Yeye anaenda kuombea nyumba ya Abimeleki. Bwana apewe sifa. Licha Abrahamu mwenyewe ako na mke ambayo ni tasa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio challenges ambayo watu wa Mungu wanapitia na wanakosa kutimiza mwito uliomo ndani mwao. Sema amen. Wewe ulio tasa unatabiria mtu mwenye ako tasa abarikiwe. Bwana apewe sifa. Kwako utaona it doesn't make sense. Hata mwingine atakuambia siombee mke wako azae kwanza niombee wangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna maswali watauliza. Kuna maswali watauliza. Mungu anaambia Abimeleki, huyo Abrahamu ni nabii na huyo Abrahamu ndiye atakayeombea nyumba yako. Licha ya changamoto zenye Abrahamu anapitia, lakini yeye ni nabii na yeye ndiye atakayeombea nyumba ya Abimeleki. Yeye ndiye atakayefanya nyumba ya Abimeleki wasije wakakufa. Haleluya. Ninanena kwa mtu aliye mahali hapa mchana wa leo. Huenda kuna mwito Bwana ameweka ndani mwako. Huenda kuna kipawa Bwana ameweka ndani mwako. Usiangalie tatizo ulilo nalo likazuie kipawa ambacho uko nacho. Huenda ninaweza kuwa niko mgonjwa, huenda ninaweza kuwa sisikii vizuri, lakini niko mahali hapa nikuombea uponyaji. Sitaangalia ugonjwa wangu, sitaangalia udhaifu nilio nayo, ninaangalia kile kilicho ndani mwangu, kwa sababu sio mimi niponyaye, ni Mungu anayeponya. I am just a channel, but a source is from God. Hallelujah. Usiangalie udhaifu wangu, usiangalie magonjwa ninayopitia, ukaone kana kwamba siwezi nikakuombea. Nitakuombea kwa sababu mimi ni chombo ninachotumikiwa, mimi ni chombo ambacho nakutumikia. Usiangalie upungufu ninayopitia, usiangalie udhaifu ninayopitia, ukaone kana kwamba sitafanya kazi ya Bwana. Lazima Mungu anibariki kwanza. Utangoja sana kama utataka Mungu akubariki kwanza. Haleluya. Abrahamu ako na mke ambaye ni tasa, lakini Mungu ameweka unabii ndani mwake, na huyo nabii Bwana anamwambia kwamba huyo nabii ndiye atakayewafanyia watu deliverance. Huyo nabii hata Abimeleki kama mke wake ni tasa, Abrahamu atamnenea uponyaji, Abrahamu atamtondolea utasa na atabarikiwa. Hataangalia utasa wa nyumba yake, hataangalia vilio wa nyumba yake. Kuna watu Mungu amewaita, kuna watu Mungu ameweka kibali ndani mwao, lakini wanapoangalia changamoto ambazo wanapitia wanakosa kutimiza kazi ya Bwana. Wanaanza kusema nitaombaje, nitafanyaje, na kwangu hakuja kuwa sawa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nitaombaje na kwangu hakuja kuwa sawa? Nitaombaje na mtoto wangu ako na shida? Haleluya. Kuna mtu anaweza kuwa ako na tatizo, lakini Bwana ameweka kibali ndani mwake, na hicho kibali ndicho ambacho kinatumikia kuponya watu, kufungua watu. Kwa hivyo dada, ndugu, Mungu amekuita. Mungu ameweka kibali ndani mwako. Mungu ameweka mwito ndani mwako. Mungu ameweka mwito ndani mwangu. Ninapokutabiria, ninapokunenea, usiwe unajiuliza maswali. Wewe unatabiria watu, wewe unaombea watu, labda kwangu najua upungufu ya kwangu. Usiangalie upungufu ya kwangu, angalia kile ninachokuambia, kwa sababu nakuambia.
Sio mimi ninaponya, ni Yesu anaponya. Katika jina la Yesu utapokea uponyaji, sio kwa jina la mchungaji, sio kwa jina la pasta, kwa jina la Yesu unapokea uponyaji. Ninapokuambia pokea kwa jina la Yesu, wewe pokea uponyaji. Usiangalie mchungaji ako na shida, usiangalie mchungaji ana kazi, usiangalie mchungaji ni mgonjwa. Kwa jina la Yesu tu wewe unapokea, kwa sababu ananena kupitia kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni Yesu anaweza, sio mchungaji anaweza. Yesu anaweza, sio yule na kama anaweza. Ni Yesu anaweza. Anapokuambia wewe kubali. Mungu ananenea mtoto wa mtu mahali hapa. Uende watoto wangu labda wanasumbua, usiangalie usumbua watoto wangu, angalia kila ambacho kinatoka kinywani mwangu, kwa sababu Bwana amenipa hiyo kibali. Haleluya. Abrahamu anaambiwa enda ombea Abimeleki. Abrahamu anaambiwa enda ombea Abimeleki. Haleluya. Anaposimama kuombea, haangalii tatizo lake, haangalii shida yake. Haleluya. Kuna siku nilienda kwa mkutano Busia. Jana nimejiandaa kwa mkutano vizuri. Kufika huko nikawa mgonjwa. Haleluya. Yaani ninaenda mahali naambia Mungu, kwa nini ifanyike hivi? Na hii mkutano nataka kuombea wagonjwa. Nitaombeaje wagonjwa kama mimi mwenyewe ni mgonjwa? Yaani ninalia lakini ugonjwa bado. Haleluya. Tunapoanza revival, ninaponenea wagonjwa, mapepo za magonjwa zinaondoka, watu wanapokea uponyaji. Lakini mimi pastor, mimi ningali mgonjwa. Nikimaliza mkutano naambia bishop, ninunulie kwa Panadol. Haleluya. Naambia Mungu, kwani kunaendaje? Siku tatu nikiwa mgonjwa, siponi. Haleluya. Lakini nimewekwa katika kipindi cha deliverance. Haleluya. Niking'ang'ana huwezi jua mimi ni mgonjwa, lakini mimi na mwili wangu mimi najua mimi ni mgonjwa. Bwana apewe sifa. Siku ya mwisho kumaliza deliverance, sasa napewa pia kurudi nikapona. Bwana apewe sifa. Sasa naanza kujiuliza, nimeteseka hii kuteseka yote, sasa sikuwa na amani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kunenea mchana wa leo, huenda umeingia kanisani, Mungu amekupa gharama ya kufanya kazi, lakini wewe haujisikii vizuri. Usikae chini kusema kwamba sitaombea watu, mimi ni mgonjwa. Fanya kazi ya Mungu. Haleluya. Usiende kwenda kwa ukuta. Mungu, nitaombeaje watu kama mimi ni mgonjwa? Nitafunguaje watu kama mimi ni mgonjwa? Ambia Mungu, nipe kibali ya kuombea watu, nipe nguvu ya kuombea watu. Nataka watu wapokee uponyaji, nataka watu wafunguliwe. Sijali na ugonjwa wangu, najua ugonjwa wangu utanipigania. Mimi lengo langu ni kuombea watu katika jina la Yesu na wapokee uponyaji. Haleluya. Simama na maombi ya kwamba mnaenda kwa ukuta. Baba, nitafanyaje kama hujanifanyia? Simekuwa na hiyo maombi. Baba, nitafunguaje watu kama hujanifungua? Fungua kwanza mimi. Haleluya. Alafu unaona umeomba maombi mzuri ya imani. Unaona umeomba maombi ya imani kwa Mungu. Sasa unatarajia Mungu akufungue kwanza ndio ufungue watu. Bwana apewe sifa. Baba, nipe nguvu nifungue watu. Siangalii upungufu wangu. Haleluya. Siangalii upungufu wangu, ninaangalia kile kilicho ndani mwangu ndicho kinafanya kazi. Kile kilicho ndani mwangu, sio magonjwa yangu ninafanya kazi, sio madhaifu wangu ninafanya kazi. Kile kilicho ndani mwangu ndicho kinafanya kazi. Ibrahimu anaombea Abimeleki, mke ni mtasa, mke hazai, lakini angalia utasa mke wake, yeye anaombea nyumba ya Abimeleki. Haleluya. Haleluya. Nikikutabiria nunua gari, usiangalie useme pastor una gari. Wewe nunua gari. Haleluya. Nunua gari ufanye nini unibebe? Bwana apewe sifa. Usianze kusema pastor nunua kwanza. Wewe ninapokutabiria, Bwana anaponena nikutabirie, mimi ninakutabiria, sio kana kwamba nijitabirie kwanza. Bwana anaposema tabiria watu wangu, wewe pokea hiyo neema, pokea hiyo baraka ya kununua gari, pokea neema ya kujenga nyumba, pokea neema ya kununua shamba, pokea hiyo neema, ipokee Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usihudumie watu kwanza unadai Mungu akutendee kwanza ili uhudumie watu. Hudumia watu vile Mungu alivyokuita. Haleluya. Hudumia watu vile Mungu alivyokuita. Usitake ubarikiwe kwanza ndio uhudumie watu. Hudumia watu vile Mungu alivyokuita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu ambalo Wakristo Bwana ametuita tumtumikie, lazima tuwe watu wa kutake risk. Taking risk. Bwana apewe sifa. Haleluya. Umeambiwa ombea mgonjwa. Haleluya. Hujaiombea mgonjwa, lakini umeambiwa ombea mgonjwa. Taking risk. Kwa sababu shetani huwa anatukalia. Unaanza kujiuliza, atapona ama atapona? Nikimwombea atapona ama atapona? Sasa unaanza kujiuliza, na hiyo swali utapata unapoekelea mkono, atapona ama atapona, atapona ama atapona. Sasa unaanza kukuwa na wasiwasi, unaanza kuwa na wasiwasi. Haleluya! Sio wewe unaponya, sio wewe unaponya, ni Mungu anaponya. Mimi wanaambia watu, asipoponya aibu ni kwa Mungu, sio kwangu. Mimi sio mponyaji, mimi ni chombo tu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo I take risk. Naambia Bwana, asipopona wewe ni sauri yako, mimi ni chombo tu, mimi ni chombo tu. Na Bwana nasema anapona katika jina la Yesu. Kwa hivyo take risk, apona akose kupona, hiyo ni shauri ya Mungu. Mimi ni chombo na nimekubali kumtumikia Mungu. Wacha Mungu anitumikie vile apendavyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Take risk. Haleluya. Take risk. Ibrahim anapoambia ombea Abimeleki wapone wakose kupona, kwa sababu Abrahamu hajajiita nabii. Hakuna mahali ambapo Abrahamu alijiita nabii. Mungu ndiye ameita Abrahamu nabii. Haleluya. Kwa hivyo ametambua Abrahamu kama nabii, na Mungu ndiye ameambia Abrahamu, enda uombee nyumba ya Abimeleki wapone. Haleluya. Kwa hivyo nabii anapoenda mahali Mungu amemtuma, ikuwe umetumwa na Mungu, usiende kama hujatumwa. Haleluya. Kama umetumwa na Mungu, Mungu ndiye anafanya kazi ndani mwako kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Unapoenda mahali pale, usianze kusema ya kwamba leteni wagonjwa muone vile nitawaponya. Sio wewe unaponya. Haleluya. Hata leteni viwete muone vile nitawaponya. Kwani wewe unaponya? Mungu ndiye anatenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanapokuja wapone wakose kupona, Mungu ndiye ananitambua, Mungu ndiye ananijua. Takapowekelea mikono, usiwe na wasiwasi mpendwa, usiwe na wasiwasi kama atapona, hata kama atapona, usiwe na wasiwasi. Wewe kuwa na imani ya kwamba hatapona. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe shika imani, kwa sababu you take risk. Ukiona kitabu cha Waebrania kinaposema ya kwamba kwa imani, usione kana kwamba ilikuwa rahisi ikawa ni kwa imani. Walipitia katika challenges, ndio ikasema kana kwamba kwa imani Musa akakataa kuitwa mtoto wa mfalme. Ilikuwa imemgharimu kwa imani, akakataa kuitwa mtoto wa mfalme. Bwana apewe sifa. Kuna vile ambavyo alipigana akasema, hata kama nakula vinono sitaendelea kukula vinono na watu wangu wanaendelea kuteseka. Akasema kwa imani, let me take risk, nikule vyakula vya watu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Take risk. Wewe umeokoka, umepewa gharama. Take risk. Utajuaje umeokoka? Utajuaje unamtumikia Mungu kama hautachukua risk? Haleluya. Wewe ombea mtu akipona ni sawa, sifa na utukufu zitaenda kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sifa na utukufu ni za Mungu. Hata mimi nifufue mtu, heshima na utukufu ni za Mungu, sio zangu. Bwana apewe sifa, kwa maana mimi sina uwezo. Haleluya. Na ndiposa mpendwa, Mungu amekupa gharama. Mungu ameweka kila kilicho ndani mwako. Chochea kile ambacho kiko ndani mwako. Utakichochea namna gani? Bwana anakupa ufunuo.
Umeomba, umeona ufunuo. Kanisa tunategemea ufunuo na kutegemea Bwana na kutegemea wewe peke yako. Sasa tunasema mwenye ufunuo, wewe umeonyeshwa maono. Karoka nakuambia na ukasema kuna mtu atakusema imeni kweli, itakuwaje? Yaani umeona mtu ni mgonjwa hapa. Roho Bwana amekuonyesha mtu ni mgonjwa. Tunasema mwenye ako na ufunuo. Alafu umeona mtu ni mgonjwa. Unataka kuinuka kusema. Na kingine kanakuonyesha kanakuambia useme nimeonyeshwa mtu ni mgonjwa hapa, alafu mtu mgonjwa akose kusimama. Angalia vile utaibika na ufunuo yao. Sasa una make sure umekalia kiti vizuri kabisa, utingisiki. Alafu unatulia. Bwana apewe sifa. Umetulia na ufunuo yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Take risk. Chochea kila ambacho kiko ndani mwako. Simama kwa miguu zako. Nimekuwa nikiomba, Roho Bwana amenionyesha kuna mtu anateseka na magonjwa ya kichwa. Kama mtu yuko mahali hapa, tunastahili tumuombee. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo utachochea kile kilicho ndani mwako. Hapo ndipo utachochea kile ambacho Bwana ameweka ndani mwako. Lakini ikiwa utakaa na ndoto zako, utakaa na ufunuo yako, utakaa na maono yako, wewe hakuna siku utaendelea kuinuliwa katika gharama. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. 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 Ninaguza mtu hapa kwa imani ya kwamba tukufu iliyo ndani mwako, kibali ambacho Bwana ameweka ndani mwako, naomba ukaichochee kile kibali, naomba ukachochee hiyo gharama iliyo ndani mwako, Bwana akaweze kuitumikia. Utaombeaje watu kama haujachochea ile gharama iliyo ndani mwako? Bwana anapokuonyesha kitu, wewe sema tu vile Bwana amekuonyesha. Sema tu vile Bwana amekuonyesha, kwa maana anataka uchochee kile kilicho ndani mwako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Umepewa gharama ya deliverance. Umepewa gharama ya deliverance. Chochea. Hata kama pepo litakuonyesha macho litakufanyia nini, wewe chochea. Haleluya. Kitambo kidogo litatii. Umeshaombea pepo alafu linaanza kuongea Kizungu na hujui Kizungu. Haleluya. Kule Busia unasema ni nani? Naenda kuambia who are you? Sasa mwanze kuongea Kizungu. Alafu ukianza kuongea Kizungu inaingia kwa Kiteso. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kama hujui sasa mtu wa kutafsiri, pepo limesema, mtu amesema jina yake na wewe unafikiria ni pepo limeongea. Sasa unaanza kusema wewe fulani kumbe anakemea jina ya mtu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Enda kwa utaratibu. Enda kwa utaratibu. Kama hujui Kiteso, ambia mtu mwenye anajua Kiteso, usikemee kitu chenye hujui. Haleluya. Na kama Kizungu inakupita, kubali hujui Kizungu, ita mtu mwenye anajua Kiswahili. Akiongea Kizungu amesema nini? Usiende haraka. Wasione utaogopa, usiogope sema kwamba watasema sijui Kizungu. Wewe sema chenye unajua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua mimi nikienda mahali penye sijui Kizungu, huwa nasema watu wenye wako wote wanajua Kiswahili. Kwa hivyo sitaki mtu akutafsiria ataharibu mahubiri yangu. Wewe wa Kiingereza kaa kando, mimi niongee Kiswahili yangu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na inaenda sawa sawa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo mpendo uko mahali hapa. Mungu amekuita, ameweka gharama ndani mwako. Chochea hiyo gharama. Chochea hiyo gharama. Usiwe muoga, usiwe muoga. Watu wamekuwa woga, hawezi toa ufunuo, hawezi toa maono kwa sababu anaogopa nikisema labda haitakuwepo, labda itakuwa hakuna mtu ataitikia. Haleluya. So long as umepitisha ujumbe yenye Mungu amekupea, wewe pitisha. Haleluya. Akuwemo asikuwemo, wewe umepitisha ujumbe. Haleluya.
Kama palikuwepo na mgonjwa, kama hapakuwepo na mgonjwa, umepitisha ujumbe. Kwa sababu Biblia inaniambia kwamba Bwana atatuma Roho Mtakatifu atakayetuambia yale yatakayotukia. Huenda kile ambacho unasema hakipo, lakini kinakuja. Na unaposema tutakapoomba tutakizuia kisije, hata kama kitakuja, hakitakuja na nguvu vile ambavyo kingekuja kama tujaomba. Haleluya! Kwa hivyo usizuilie ufunuo kwa sababu ya uoga. Usizuie neno la Bwana, nguvu za Bwana kutumika ndani mwako kwa sababu ya uoga. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anajazwa, na anapojazwa karoho kingine kanamwambia ni nini hii unafanya? Alafu kweli unajiuliza ni kweli nafanya nini? Haleluya. Siku zimeshiba, zimezimisha roho. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nguvu za Bwana zimeshuka, lakini kwa sababu spirit of fear inapokujia inaanza kuzungumzia, I shame the devil. I shame the devil. That's the reason why when we are praying, that's the reason why we close our eyes. Because when we close our eyes, we are avoiding some questions, some disturbances. Kwa sababu utakuwa unaongea, kuna roho itakwambia, angalia vile fulani anakuangalia. Akikwambia utaendelea kuomba kweli. Na ulikuwa unajazwa, angalia vile fulani anakuangalia macho mbaya. Na unajua itakuwa by coincidence, yani amekuangalia na akakufanyia unafanya nini? Sasa hapo ile level ilikuwa ya utukufu ya upako inadidimia chini. Haleluya. Bwana apewe sifa. Take risk. Hata waseme nini, waseme naomba kama mwendawazimu, nikiwa ndani ya Kristo, wache niombe. Haleluya. When you are taking risk, don't copy what somebody else does. Haleluya. Usifanye vile mimi nafanya. Wewe sio mimi. Na wewe sio mimi, sio wewe. Haleluya. When you are taking risk, take your own risk, not my risk. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kile ambacho ninafanya sio vile wewe utafanya. Haleluya. Fanya vile Mungu anakuongoza ufanye. Fanya kulingana vile Roho Bwana anakuambia ufanye. Usifanye kwa sababu umeona mwingine amefanya. Haleluya. Usifanye kwa sababu unaona wengine wanafanya. Wewe unapofanya, fanya kulingana vile Bwana anavyokuambia ufanye. Haleluya. Don't take risk kuambia kwamba Bwana unataka kuponya watu kwa sababu uliona mtu amechukua kitambaa anarushia watu. Wewe unakuja hapo unasema nataka kutake risk, pastor amesema unaweza kufanya fire na kitambaa. Fire. Watu waanguke. Naanza kujiuliza ni roho gani? Bwana apewe sifa. Don't take risk ya mtu fulani. Haleluya. Fanya vile Mungu alikuambia ufanye. Haleluya. Usifanye kitu ambacho Mungu hajakuambia ufanye. Dada yangu, hapo ndio utaibika sasa. Hapo ndio utaibika kwa sababu umechukua kitu cha fulani unakileta, wewe ndio utakana ufanyie. Haleluya. Upako yangu ni yangu, yako ni yako. Mwito, neema hazitoshani. Haleluya. Neema hazitoshani. Haleluya. Neema hazitoshani. Wewe fanya kulingana na kiwango ambacho Mungu amekupa ufanye. Fanya kulingana vile Bwana amekuambia ufanye. Haleluya. Usifanye kwa sababu niliona kwa TV wakifanya, niliona mahali fulani wakifanya. Fanya kulingana vile Mungu alisema ufanye. Mungu kama hajakuambia usifanye. Mungu kama hajakunenea usifanye. Fanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Haleluya. Usikuja hapo uliona mtu anafanya kwa TV, fire. Longi itapasuka tu, hakuna fire. Tukuletee leso tukufunge leso hapo. Hakuna fire. Haleluya. Haleluya. Kila ambacho Mungu amekupa, kila ambacho Mungu ameweka ndani mwako ndicho kinafanya kazi. Ile upako ndiyo inafanya kazi. Abrahamu hakuogopa.
Alipoambiwa aombee nyumba ya Belemiki, kwa sababu Mungu alikuwa amemuita nabii, akaenda na identity ya unabii, akaenda na identity ya unabii. Haleluya! Wewe kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Haleluya! Kama Mungu ameweka maono ndani mwako, iko tofauti na yule ambaye amewekwa kipawa cha imani. Haleluya! Unajua unaweza kuwa na maono na una imani. Wewe tuambie tuombe, Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo enda na identity ambayo Mungu ameweka ndani mwako, nafanyia kazi kulingana na hiyo identity ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Ndio maana watu wengi wanapotea katika hizi nyumba ndogo ambazo watu wanaingia, nyumba ambazo zimewekwa kitambaa ya green, msalaba iko hapo. Mtu alikuwa mtu wa maono, lakini inakuwa ni nyumba ya maombi. Unaendaga alafu anasema ameenda akuoneko. Haleluya. Benchi hapo mnaonwa. Huyo alikuwa na kibali cha maono, kibali cha imani hana. Akisha kuona na kufungulia Biblia, weka pesa hapo ifungue imani yako. Haleluya. Kanisani tuko na kila kitu. Haleluya. Kanisani tuko na kila kitu. Tuna muonaji, tuna mwenye imani, tuna mwenye kutabiri, tuna mwenye kufanya nini, na yote tunapo combine together we receive our breakthrough in Jesus name. Hatuna time ya kusema tuende kuona muonaji. Hapa unaonwa, unaenda kwa hiyo ingine reception ya imani, anakushughulikia na imani, unaenda kwa deliverance na unapata breakthrough. Unaenda kama umepona kabisa kabisa. Hautakuwa mteja wa kila siku, hautakuwa mteja wa kila mwisho wa mwezi, kwa sababu Mungu anapokuponya anakuponya kabisa kabisa. Haleluya. Chochea kile ambacho Bwana ameweka ndani mwako, chochea kile kibali ambacho Bwana ameweka ndani mwako, na usikubali kizuiliwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa umbali ambao ametutolea. Bwana ametupea nguvu, Bwana ametuinua, na Bwana anazidi kukuweka katika imani ya hali ya juu. Haleluya. Tunapokuwa kanisani, vile ambavyo Bwana ametuita, kubali upako ya mwenzako. Kanisa, kubali upako, licha imani hazitoshani, lakini upako ya mwenzako iheshimu. Bwana apewe sifa. Huenda neema yangu iko juu na neema yako bado iko chini. Tuheshimu upako ya kila mmoja ndani ya kanisa. Tusije tukaanza kuingiza kiburi ndani mwetu, kwa sababu wewe kiwango chako ni cha hali ya juu, uanze kudharau wengine. Haleluya. Huyo mwimbaji mwenye unadharau asinge kuimbia utukufu ushuke, haungeona. Usimdharau. Ako ni mtu wa muhimu sana katika ibada zetu. Haleluya. Kwa maana alipoimba neema ikashuka, utukufu wa Bwana ukashuka. Ndio hii maono ukaanza kuona, ukaanza kusoma vile Hosea anasema kwamba yule anayesoma asome kama mteremo wa maji. Unaanza kuona picha zinapita kwa sababu ya huyo uimbaji wa huyo mpendwa, inafanya picha zinapita kama materemo ya maji. Unaona zinapita mbio mbio, unaona maono inapita mbio mbio. Usidharau upako ya mwenzako. Heshimu upako ya mwenzako. Mheshimu. Mheshimu. Usione kana kwamba hajainuliwa kiwango chako. Usione kana kwamba hajabarikiwa kiwango chako. Ndio maana kanisani huwa nasema kila mmoja ako na uhuru wa kufanya kazi ya Mungu, na wakati unapopita katika kipindi cha ufunuo tunaambia kila mmoja aseme vile Mungu amemuonyesha. Si ati uenda kwa pastor umwambie vile umeona. Ndio pastor simama aseme unaona Mungu amesema. Haleluya. Wacha mtu mwenyewe ajieleze vile Mungu amemweleza. Bwana apewe sifa. Usije ukadharau upako wa mwenzako. Haleluya. Na upako wa mwenzako tuwe wa kuombeana. Tuwe wa kuombeana. Unajua makanisa ya kiroho Kuna watu wengine wako na wivu na kipawa cha mwingine, na kuna mwingine alishuhudia kweli anakuanga na wivu. Bwana ape sifa. Akiona dada amejazwa vizuri, ako mbali, ye anamkaribia amsaidie, na kumbe anamkanyaga mguu, asikie uchungu. Sasa unaona tu kama anamsaidia kwa imani, kumbe anafinyilia, nyamaza. Haleluya. Anajaribu kutoa mguu hivi na anawekelea tu mguu hivi. Ni jambo linatendeka kwenye makanisa. Haleluya. Ni jambo linatendeka kwa sababu unazuia, unazimisha upako ya huyo, unauzimisha. Haleluya. Kitambo kidogo utaanza kusema fulani ataangusha kanisa, na hizi ndoto zake, hizi maroho zake, hizi mafunuo zake, watu watatoroka kanisani. Kanisa sio mahali pa kuficha dhambi. Kanisa ni mahali pa kutambua dhambi.
Amen.
Ukitambuliwa ni msharati, wewe ukiaibika uende ni shauri yako, na ukitubu utakaa. Haleluya. Kwa maana Bwana anakusaidia. Bwana ni hakimu mwenye haki, ambapo hatakubali tukae kwa dhambi, na anapotufunulia dhambi sio kana kwamba ametuchukia. Bwana anatupenda, na ufunuo inapopita, wewe ukisema ya kwamba kipawa cha fulani kitatorosha watu kanisani, uko na kasoro. Haleluya.
Amen.
Hii sio deni ya watu kukaa watu wa dhambi. Hii ni mahali ambapo tunakuja kukombolewa, tunakuja kufunguliwa na Roho Bwana anapomulika. Usianze kumwambia mtu hii ufunuo angalianza kuambia pastor, angalijua vile atafanya. Nitafanya ni mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mungu mwenye amesema amesema. Na anapotambua tuendelee kimagoti, tumrudie Bwana. Mungu naye atatusaidia maadamu neema ingalipo.
Amen.
Usikufe uanze kuambia Mungu, nilipokuwa naomba mahali pale, laiti baba ungaliniambia. Haleluya.
Amen.
Na usione kana kwamba wewe unapotoa mapepo, wewe unapofanya deliverance ukaona kana kwamba unaenda mbinguni. Biblia inaniambia kwamba wengine watakuja kwa mlango wamwambie tulitoa mapepo, tulikuwa nao kwa meza. Yesu atawaambia, wewe mnafiki, ondoka, sikujui wewe. Unapotoa mapepo, tengeneza mambo yako na Mungu, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Unajua hapa Abraham amedanganya, lakini anaitwa nabii. Haleluya. Wewe unatoa mapepo lakini tena kwa vitina, number one. Wewe unatoa ufunuo lakini kwa chuki. Haleluya. Usione kana kwamba unaposema pepo toka, piga nduru, piga nduru, inapiga nduru kienda, unasema mbinguni itaenda. Angalia uhusiano wako na Mungu, angalia mambo yako na Mungu, angalia njia zako na Mungu. Usipotelee kwa kutoa mapepo tu, usipotelee kwa kufanya deliverance. Angalia uhusiano wako na Mungu. Ndiposa tunapokuingia kanisani, Bwana anapotumulika, hata mimi pastor, Mungu anaponimulika, ninataka nione uzima wa milele, nisiwe ninahubiria tu hapa ulimwenguni na mbinguni niende kuzimu. Ndio maana tunaambia Bwana, tuonyeshe mahali ambapo tunaweza kuwa tumekosea, tutubu kabla hatujatoka katika ulimwengu. Haleluya. Usione mimi ni pastor, useme ni pastor utakwenda mbinguni. Wengi wameenda kuzimu kwa sababu wamekataa kuvunjika, wakaona wana watakatifu hawawezi kosa kuwa na dhambi. Haleluya. Unapofanya kazi ya Bwana, Mungu akanionyesha ufunuo, unapowabatiza pia na wewe jibatize, usiwabatize na ukose kujibatiza. Haleluya. Ndio maana ninatubu, ninaenda chini, ninavunjika chini, kwa sababu nisije nikaambia Yesu, Baba, nilihubiri injili yako, nilitoa mapepo. Yesu aniambie, we mnafiki, sikujui, ondoka kwangu. Kipawa ulicho nacho is not a passport to heaven. Usijivunie kwa sababu Mungu anakuonekania. Usijivunie kwa sababu uko na unabii. It's not a passport to heaven. Angalia mambo yako, uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Haleluya. Angalia mambo yako na Mungu. Angalia matendo yako.
Haleluya. Angalia matendo yako, kwa sababu matendo yako, hata kile kipawa kiko ndani mwako kinafanya matendo yako, inafanya kipawa kilicho ndani mwako kikose kuwa na nguvu, kwa sababu wewe ni nabii na wewe ni wa vitina. Kwa hiyo watu wanakosa kuelewa ni vitina ama ni unabii. Sasa mtu anakosa kuelewa ni nini nitaamini, kwa sababu kwa vitina namba moja, tena kwa unabii tena Mungu anamtumikia, tutaenda wapi? Haleluya. Tengeneza mambo yako na Mungu. Tuheshimu karama ya kila mmoja, tuheshimu upako ya kila mmoja. Haleluya. Na ukitaka kuinuliwa katika upako, ukitaka kuinuliwa katika neema ya Bwana iko katika hali ya juu. Sasa ile sina waibia. Ukitaka kuinuliwa katika upako wako, if you want your anointing to be uplifted, eat the anointing. Kula hiyo upako. Bwana apewe sifa. Kila ufanyacho kiwe ambacho kinapendeza Mwenyezi Mungu. Haleluya. TV yenye unaona, vipindi zenye unaona ziwe za kumpendeza Mwenyezi Mungu. Social media, YouTube, TikTok, whatever, Facebook, vile ambavyo unaviona viwe vya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Haleluya. Utakuwa unakula upako. Utajikuta hata without being told that you start praying, utajikuta unaomba. Haleluya. Lakini kwa TikTok unaona watu wenye wako uchi, unaona watu wenye wako na booktop, inaitwa booktop ama ni booktop. Haleluya. Alafu wewe uko hapo unasema kwamba uko na kibali cha Bwana. Kula upako, lisha akili yako na mawazo yako, lisha upako, na hiyo upako itakaa ndani mwako. Utafika mahali hata kama ulikuwa unaona social media, utafika mahali ujikute umezama kwa maombi. Yaani umeona wimbo, yani mtu amekuimbia kwa social media yenye umeangalia hiyo worship gospel music yenye umeona, unajikuta you have started worshiping the living God bila kuambiwa, anza kumwabudu Mungu. Haleluya. Hapo ndipo unaguza upako. Haleluya. Hapo ndipo utaguza upako. Jambo lingine, serve the anointing. Hudumia wenye wako na upako. Bwana apewe sifa. Elisha alihudumia nani? Eliya. Alipokea upako. Hudumia wenye wako na upako. Haleluya. Msione mkinunua maji hapo kwa madhabahu muone mnafanya kazi bure. Mnahudumia hao wenye wako na upako. Haleluya. Utakosaje kupokea upako? Utakosaje kupokea hiyo upako? Unapohudumia wenye upako. Wanafunzi wa Yesu walihudumia Yesu, wakapokea upako wa Yesu. Haleluya. Hudumia wenye upako badala ya kuwakosoa. Hudumia wenye upako, wale ambao Mungu ametia mafuta ndani mwao. Unapoendelea kuwahudumia, ndipo nawe unapokea ile upako. Kila siku, kila dakika nawaambia kwamba I knew how to tap the anointing. Bishop angalikuja Kayole akose kupitia kwangu, lazima akunywe chai, akule ugali. Hata kama nilikuwa nakula na sukuma, ile upako nilipokea. That is why I am here where I am. Hallelujah. Yaani jasho lenye limetoka kwa watu, akiombea watu, akiombea watu, akija kwangu anatulia, anakula ugali na sukuma, alafu anasema ubarikiwe. By then nilikuwa secretary. Hiyo upako nilikuwa naichukua. Haleluya. Jifunze kuchukua upako. Jifunzeni kuchukua upako. Haleluya. Simama na wenye upako. Simama na wenye upako. Haleluya. Unajua si ati pastor kuwe maskini ndio umsaidie. Unajua some people they lack understanding. Sio pastor kuwe maskini ndio ufanye nini? Ama pastor wanasimama kwa madhabahu anasema mjue leo kanisa nimelala njaa. Sasa mnionee huruma, sina ugali. Alafu mama yake amekaa hapa aonyeshe uso wa huruma, alafu ndio mshirika muonee huruma aseme mama, amfinyie mama aende ununue unga. Usingojee kitu kama hiyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Niko na swali la kuuliza tu.
Ukinunua shamba unaanzanga hii shamba huwa inazalisha vyakula. Si unaulizanga ukinunua shamba, hii shamba huwa inazalisha vyakula ama ni shamba yenye iko na ulumbu tu peke yake? Haleluya. Mpaka mwenye shamba akwambie hii shamba vile unaiona hivi, ukipanda tu mwaka huu hautakosa mahindi gunia 10. Unasema ni pesa ngapi hii shamba? Kwa sababu umesikia mahindi gunia. Sasa bariki yule mtumishi ambaye amebarikiwa, yule ambaye neema ilimshukia amebarikiwa. Usiseme kwamba tutabarikije pasta na amebarikiwa. Nibariki kwa sababu nimebarikiwa, nami nitaachilia baraka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hauwezi kuinvest vitu zako kwa kampuni ambayo inaanguka. Una invest kwa kampuni ambayo imenawiri. Ndio unajua mali yangu iko sawa, pesa zangu penye zinaenda ziko sawa. Lakini kampuni yenye collapse, unalala ukiota pesa yangu kama imeenda, pesa yangu kama imepotea. Haleluya. Unaangalia mahali ambapo pako salama. Haleluya. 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 Ndio maana baada ya harambee walinipea pesa, pastor na pesa. Hakuna mtu alinifuatilia kwa sababu mwingine alisema pastor ameshika shilingi 100,000. Mtamuona kesho huyo pastor kweli? Haleluya. Huyo mtamuona kweli? Sasa wanaambia pastor shikani, hebu pigia pastor kwa wapi? Haleluya. Mama kanisa, jifanye unasalimia pastor, uone kama kwa salama. Haleluya. Haleluya. Alafu anaongea anasema tunaona ako salama. Na hiyo pesa yetu iko salama kweli? Haleluya. Lakini kama ameshawahi shika shilingi 100,000, hawana shida. Wanajua hiyo sio kitu. Bwana apewe sifa. Wanajua pesa yetu iko wapi? Iko salama. Lakini mtu hajawahi shika shilingi 100,000. Alafu unampa 100,000. Anasema wokovu nitarudisha mwaka ujao. Nitaokoka next year. Simu ni mteja. Kila mara amehama. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bariki wale ambao wamebarikiwa. Bwana apewe sifa. Usitake kubariki kama usione kwamba siwezi kubariki mchungaji kwa sababu amebarikiwa. Mbariki kwa sababu najua hizo baraka zenye ako nazo, hiyo utukufu, hiyo neema yenye imemshukia, ninapombariki, ninapomuongezea hiyo neema atanigawia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hiyo neema atanigawia. Usingoje nikose kiatu. Nimehubiri socks na ninapotembea socks inaenda mbele, ndio unasema tanunulia pasta kiatu. Ongezea kiatu kingine. Niongezee kiatu. Niongezee nguo. Bwana apewe sifa. Ndio hiyo neema ikushukie. Hiyo neema ya nguo ikushukie, neema ya pesa ikushukie, kwa maana unapopokea unaegeza palipo na neema. Baba, mimi najua nibariki, na huyo ambaye amenibariki naomba ukamgawie hiyo neema. Haleluya, ukamgawie hiyo neema. Kwa hivyo unapobariki, si tunabariki kwa sababu mchungaji amekosa, si tunabariki kwa sababu ako na umaskini, si tunabariki kwa sababu hana kitu. Haleluya. Kitu chenye Wakristo wanakosa kujua wakati mtu anapobarikiwa, badala ya kujua ni Mungu amebariki, wanasema ameenda kwa devil worship. Hiyo ndio kitu Wakristo wanakosea. Haleluya. Wanataka uendelee kukaa katika hiyo vilio. Hawajui Mungu anainua, na Mungu anayeinua hawataamini ni Mungu ameinua. Haleluya. Naomba Mungu awainue. Naomba Mungu awainue. Hata kama watawaita devil worship, Mungu atawabadilisha. Mungu awainue. Mungu awabariki. Kujitolea kwenu, kujitabisha kwenu kusienende bure. Mungu aachilie baraka juu ya maisha yenu. Tusimame kwa miguu zetu. Tusimame kwa miguu zetu.